Okay, karibu sana ndugu mfuatiliaji wa Faulink.com. Leo ni siku nyingine tena niko hapa kwa ajili ya kukuelekeza namna ya kutumia mifumo yetu. Kama unavyojua, Excel Logic Master anajihusisha na utengenezaji wa mifumo mbalimbali kama vile mifumo ya matokeo, mifumo ya uhasibu, mifumo ya mauzo, mifumo ya bajeti, mifumo ya ratiba, mifumo ya vikoba, mifumo ya mikopo na mifumo mingine mingi. Sasa leo bila kupoteza muda nakuja kuonyesha namna ya kutumia mfumo wa uhasibu. Kama ambavyo wateja wangu mmehangaika sana, mmenijulisha kwamba mnapata shida, kwa nimeamua kuletea mfumo mzuri kabisa, mfumo bora ambao wewe utaweza kujisajili online au offline, ukaweza kutumia mfumo bila shida yote, bila malipo yoyote, na mfumo ni wa uhakika, unakupa ripoti zote unazohitaji, ripoti za wasibu, kila kitu unakipata kupitia uhasibu faulink.com, unakipata kupitia uhasibu.faulink.com. Kwa sasa huu ni mfumo ambao ni mfumo wa hapa ni mfumo wa online ambao wewe unajisajili, sio template au sio mkeka wa kufanyia summary za wasibu. Hapana, huu ni mfumo ambao umekamilika kabisa, mfumo bora kabisa kwa kutokea kwenye maisha yako ya kawaida, kutokea uanze kujua mifumo. Okay. Sasa kama kawaida, mfumo ukitaka kuaccess moja kwa moja unaenda kwenye kufungua browser yako. Inaweza ikawa ni Chrome, inaweza ikawa ni Mozilla, inaweza ikawa ni Opera Mini, Google yenyewe unaweza ukatumia na kadhalika. Sasa leo mimi naenda kuelekeza namna ya kutumia mfumo wa uhasibu kupitia site yangu ambayo inaitwa uhasibu.faulink.com. Kwa cha kwanza unaingia kwenye browser yako, ukishaingia kama kawaida unaandika uhasibu.faulink.com. Usisahau herufi yoyote wala alama yoyote. Kwa ukishaandika tu uhasibu.faulink.com, kama kawaida unapiga tu enter, mfumo wako tayari unafunguka. Kwa ukishafunguka mfumo wako hapa unaweza kufanya chochote, unaweza ukachange in English kama unataka utumie mfumo ukiwa kwenye English, au unaweza ukawacha kwenye Kiswahili kama kawaida. Kwa sababu wewe una account, inatakiwa uanze kujisajili. Kwa hapo unaweza ukatupigia simu kama utahitaji msaada wowote, unatupigia simu, lakini pia unaweza ukatumia message kwenye WhatsApp kama kawaida. Kwa hapa sisi sababu hatuna account, tunaanza kujisajili kwanza. Kwa na wewe pia anza kujisajili vile vile, anza kujisajili. Kwa tuseme labda tujisajili kwa akaunti ambayo inaitwa Faulink 1. Niseme hapo ndo akaunti ambayo sasa ndo akaunti tunaenda kuitumia Faulink 1 kama username, na email tuseme ni faulink1@gmail.com. Lakini pia password tuseme tunatumia hiyo hiyo ya unajisajili. Ukishajisajili ukifanikiwa, mfumo unakupeleka kwenye login page ili uweze kuingia. Kwa kama kawaida unaingia hapo, unaingia kama kawaida ya una login. Ukisha login unakutana na hii dashboard. Dashboard ambayo inakuruhusu usajili wanafunzi, ufute usajili. Kwa mfano sisi tuanze kufuta usajili kwa sababu kuna taarifa ambazo sio za kwetu, tufute usajili kwanza. Bahati nzuri, yes, hakuna usajili wowote ambao tumefanya kwa sababu tumefungua akaunti mpya. Kwa sasa hapa unasajili wanafunzi, unasajili madarasa, unasajili aina ya michango ulionayo, alafu baadaye unaanza kuweka michango yako hapa. Lakini hapo ni unapata ripoti za wanafunzi wote. Kwa cha kwanza takiwa anze kusajili madarasa kwanza, ili utakapokuwa unasajili wanafunzi moja kwa moja unawa indicate au unawasajili, unawalocate kwenye madarasa yao husika. Kwa hiyo tuanze na kusajili madarasa, ndo hatua ya kwanza kabisa. Kwa sasa hapo mimi nasajili, naanza niseme na form 1, nasajili form 1, naenda tena kusajili, nasajili form 2, naenda tena nasajili kidato kingine, naenda tena nasajili kidato kingine. Ya, kwa mimi niseme sasa nimesajili vidato mpaka vidato 6. Kwa sasa ukishamaliza kusajili unaweza ukafuta hicho kidato ulichokiweka au ukakiacha au ukafanya editing. Baada ya kufanya usajili wa madarasa, unarudi kwenye dashboard, unaenda sasa usajili wanafunzi, unaenda usajili wanafunzi kama kawaida. Kwa sasa hapa niseme labda namsajili Faustini, jinsi yake ni mwanaume, nachagua vidato tayari nilivyovisajili tayari vipo hapa. Huyu labda ni form 1 na hifadhi. Yes, huyu hapa tayari mwanafunzi wangu ashakuja. Nataka nimsajili labda huyu hapa mwingine, jinsi yake mwanamke, nachagua darasa labda form 2 kama kawaida. Lakini sasa unaweza ukaona hii ni kazi ngumu sana, ukaona sasa hamna maana kutumia mfumo kwa sababu unaona kama vile unakusumbua. Kama una majina yako unaweza uka-upload yale majina yako au ukapakia kwenye mfumo moja kwa moja. Kwa mfano mimi nina majina yangu tayari nimeshayaandaa ambayo nimeyasave wanafunzi darasa 1. Haya yako kwenye downloads, wanafunzi darasa 1 hapa hivi. Kwa mimi naweza kuja tu kuyapakia kwenye mfumo au kuupload ili nisihangaike na kuandika andika jina moja moja. Kwa nakuja hapa, nakuja kwenye download darasa, then ninapakia hapa tayari jina langu hapo, napiga hapo, napakia. Yes, kama unavyoona tayari majina yamekuja, majina mengi sana hapa. Kwa tayari yanakuja na vidato vyake tayari yamejipanga, kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita kama tulivyokuwa tumefanya kule mwanzo. Kwa ukishapakia majina, basi we kazi yako itakuwa imebaki ndogo tu kama mhasibu, yaani kazi ni ndogo sana. Hapa tumesema ni sehemu ya kuedit au kufuta usajili wa wanafunzi hapa hivi kama unavyoona hapa. Ukitaka kufuta kwa darasa unachagua hapa, labda unataka ufute kidato cha kwanza peke yake, unachagua hapa then una delete. Unataka ufute wanafunzi wote, kwa unafuta tu hapa moja kwa moja, lakini lazima mfumo ukuulize, je, unataka kufuta wanafunzi wote? Hapana, mimi sitaki kufuta wanafunzi yeah. Kwa sasa baada hapo unakuja kuingiza michango ulionayo sasa, unakuja kuingiza michango ulionayo. Kwa mfano mimi nina labda ada ya wanafunzi. Ada yenyewe ni shilingi 70,000. Aina ya mchango wenyewe tunasema hizo labda ni fedha. Nasajili tayari hapo inakuja, naweza nikafuta. Nina kitu kingine labda taaluma, aina kiasi labda hii hapa tuseme ni 10,000. Aina ya mchango na yenyewe ni hiyo fedha, naongeza.
Kingine labda tunataka mwanafunzi alipie umeme. Tunataka mwanafunzi alipie umeme kiasi maybe atalipia 5,000. Atalipia 5,000. Kwa ninayo michango mitatu hapa. Kwa hapo nimeshamaliza kuweka aina ya michango nilionayo. Kama umeshaweka michango sasa, kinachofuatia wewe huna kazi nyingine yoyote zaidi, utakuwa tunakuja kwenye michango hapa hivi, unachagua, je, unataka kurekodi michango ya darasa gani? Unachagua nataka labda ya form 1. Ukichagua form 1 wanafunzi wako wanakuja wale wa form 1. Kwa hiyo unaanza sasa, unataka usajili labda huyu hapa. Je, aina ya mchango ni ada. Kiasi labda huyu hapa amelipa chote 70,000. Amelipa tarehe ngapi? Maybe tarehe 1. Unahifadhi. Kwa tayari 70,000 hapo inatuandikia jumla ya kiasi alicholipa hicho hapo. Haya, unataka labda tena labda form 2, majina haya kama unaona majina mengine tofauti kabisa form 2 yamekuja hapa. Kwa mwanafunzi upi? Maybe mwanafunzi wa kwanza, aina ya mchango labda hapa ni taaluma, kiasi hapa labda 10,000, tarehe ni hiyo leo ametoa mchango na hifadhi. Kwa kama unavyoona hapa tayari napata michango, napata taarifa zangu kama unavyoziona hapo. Lakini kwa mfano nataka ni edit hiyo michango inayoingia na napiga hapa hivi, naenda kuedit hiyo michango, nachagua darasa la kuedit hiyo michango. Nikisha edit wanafunzi wangu wanakuja hapa. Ada ilikuwa ni kiasi ni hii hapa. Labda nikichagua form 2 ya kwa sasa, kama kawaida hapo mtandao umesheki kidogo. Kwa ukishamaliza kusajili kuingiza michango ya wanafunzi, sasa kinachofuata wewe, tuseme labda turudi home hapa hivi. Nimeshaingiza michango yangu kama kawaida ya wanafunzi, nimeshaingiza na kuja sasa kupata ripoti. Nachagua pia darasa moja moja kwa kidato cha kwanza, labda na generate ripoti ya kidato cha kwanza. Hii hapa ndo ripoti ya kidato cha kwanza. Kama nakumbuka, huyu mwanafunzi wa kwanza tulimjazia 70,000 kwa maana kwamba mchango wa ada, wengine hao tulikuwa hatujawajazia. Lakini nataka labda ni generate ripoti ya kidato cha pili, nilimjazia mwanafunzi mmoja shilingi 10,000. Hii hapo. Nataka kidato cha tatu. Kidato cha tatu hatujajaza mchango wowote ule, hatujajaza mchango wowote. Kwa sasa nataka ni print, ni generate report ya kidato cha kwanza hii hapo, alafu nataka ni print au ni download kama PDF. Kwa tayari hapo tumesha download ripoti yetu ya kwa PDF. Ya ripoti yetu ya PDF hapo iko downloaded. Kwa unaweza ukabandika ukafanya matumizi mengine. Ya kwa sasa kama unavyoona hapo, yani huu ni mfumo bora kabisa ambao unaweza ukautumia bila shida yoyote ile. Lakini kama kawaida tukitaka kulogin unaingia tu sasa, kwa sababu wewe una akaunti yako tayari. Ukishakuwa na akaunti yako utakuwa unakuja tu unaingia moja kwa moja, unaweka username yako ambayo ni hapo, unaweka password then unaingia. Ukishaingia, ukija mfano kwa wanafunzi, tayari wanafunzi wako unawakuta, unaweza ukafanya chochote. Ukija kama unataka kupata ripoti ya wanafunzi, basi ripoti utakuwa unaipata kwa mfumo wapo kwa kuchagua darasa na kama kawaida. Asante sana ndugu mfuatiliaji wa.